Una side mbili, una side ya huku na side ya huku, ndizo za kukaa watu, kwa sababu eneo kidogo ni limebana kidogo. Kwa maana huku tutaweka ukuta na huku tutaweka ukuta. Ndio changamoto za maeneo ya mjini kidogo, space ni ndogo. Lakini huku nje kama unavyoona kutakuwa na maduka ambako ni level ya chini na level ya juu, ikiwa ni sehemu ya kupata vyanzo vya mapato pia ili kusupport uwanja. Kwa hiyo tutakuwa na main entrance hapa kwa maana ya gate kubwa hapa, lakini pamoja na uwanja huu ulivyo, tumetaka kuweka jengo la hostel, kwa maana pale tutakuwa na hostel ya vyumba 32, kwa maana ya wale kuna timu ambazo zinatoka nje, zinatoka mikoani, wanapenda wawe mazingira yale ya pale pale. Kwa hiyo kama unavyoona Mheshimiwa Waziri, ni kwamba pande hizi mbili zitakuwa hazina stand, bali itakuwa ni ukuta. Kwa hiyo huku tunaweza kuweka kitu chochote, tunaweza kuweka screens, tunaweza kuweka kitu chochote ambacho kinaweza ku support activities za hapa. Lakini uwanja ambao umekuwa design kisasa kabisa, ni uwanja ambao tunaamini kwa matumizi ya mjini utaweza kutimiza mahitaji yote. Kama tulivyosema, uwanja utakuwa na dressing room 4, kwa maana ya timu za aina 2, 3, 4 tofauti wanaweza kuwa wako tayari. Wakati wengine mashindano yanaendelea yakiisha, wengine wanaweza kumaliza na kuingia kwenye michezo. Kwa Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema, tunaamini wiki ijayo tutaanza mchakato wa mobilize pale, kama ndani ya wiki mbili tutaanza kufanya mobilization kwa maana ya kuanza ujenzi wa kile kiwanja. Uzuri mmoja, kibali cha ujenzi tunatoa sisi wenyewe, kwa hiyo nadhani mchakato utakuwa ni wa haraka tu bila tatizo lolote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huu ndio uwanja wetu na tunaamini mwanzoni au katikati ya mwaka kesho uwanja huu utaanza kutumika na timu ya KMC, lakini kwa sababu ni uwanja ambao ni multipurpose, watu wanaweza kuwa na mikutano ya Injili, watu wanaweza wakawa na gathering za tamasha na vitu vingine, basi na kwa sababu wewe ni waziri wa shughuli zote hizo, basi uwanja huu utakuwepo, na ni uwanja kwa ajili ya Watanzania, sio uwanja tu kwa ajili ya KMC. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huu ndio uwanja wetu. Lakini pamoja na haya, kama tulivyokuwa tumesema, tuna project ya kuanzisha hii academy. Kwa hiyo tukimaliza huku immediately tutaanza na academy. Kama tulivyosema, hii itakuwa ni academy ya kimataifa ambayo itachukua watu kutoka pande zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri.